Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi naitwa Yotham Shida Sorwa. Katika familia ni baba mkubwa wa marehemu Godzilla.
Labda watu tufahamu mazishi inakuwaje, mpango wa mazishi.
Mazishi, mpango wa mazishi bado hatujapanga kwa sababu kuna watu muhimu ambao bado hawajafika. Mmoja wapo ni shangazi yake na marehemu, wa pili ni kaka yake na marehemu, na kuna baba yake mdogo na marehemu. Watakapokuja tunategemea waingie leo usiku, wengine waingie kesho. Watakapofika ndio mpango wa mazishi utapangwa. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi bado tunasubiri hao wafike ndio tuweze kupanga.
Umesema wanategemea kufika lini?
Shangazi yake anategemea kufika leo usiku, wanatokea Morogoro.
Wanatokea wapi?
Yeah.
Sawa sawa. Baba, wewe kama ni baba mkubwa unamzungumziaje Godzilla? Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Godzilla alikuwa ni mtu mwema, kijana anayependa watu na alifahamika sana kwa sababu alikuwa ni mwanamuziki na nyimbo zake nyingi zilikuwa zinatoa ujumbe. Sasa ujumbe huo ndio unafanya hata watu leo wamekuja wengi na watu wa media wamekuja wengi, lakini hata kwenye familia alikuwa ni mtu muhimu sana kwetu, na hasa mama yake. Amepoteza mtu muhimu sana kwake.
Yaani mtu muhimu kivipi? Hebu nifafanulie kwa ufupi.
Mtu muhimu kwa sababu ni kijana, kwanza alikuwa ni kijana last born, pia alikuwa ni mshauri wa karibu na mama yake kwa sababu kaka yao hayupo. Kwa maana hiyo alikuwa anaishi na mama yake.
Aha.
Yeah.
Kwao wamezaliwa wangapi?
Amezaliwa watatu,
Yeye ni wa kwanza?
yeye ndio wa mwisho. Yeye wa kwanza ni Kevin, wa pili
Joyce.
Joyce, wa tatu ndio alikuwa marehemu Godian.
Aha.
Yeah.
Baba, enzi za uhai wake Godzilla alikuwa anapenda nini? Anapenda kula nini? Alikuwa nini apende? Alikuwa ni mtu namna gani akiwa na nyumbani kwa maana?
Yeye alikuwa anapenda kula ugali na alikuwa hapendi ugomvi, na zaidi sana alikuwa anapenda sana mambo ya muziki.
Sasa wanasema kwamba hajawahi kumuona baba yake.
Yeah.
Hii swala ni kweli?
Baba yake amefariki akiwa mdogo sana. Na baba yake amefariki akiwa na umri wa miaka 28. Kwa hiyo alikuwa ni mdogo sana.
Sasa kwa haikuwahi kumuona.
Yeah. Hakuwahi kumuona.